Ndugu wanahabari, karibuni. Baada ya kumaliza mchezo kama kawaida, pia hapa tupo na mwalimu wa timu ya taifa Tanzania, kocha Hemed Suleiman Morocco, na atazungumza baada ya kumaliza kwa mchezo huu ambao umemalizika kwa Niger kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania. Kocha Hemed Morocco, mchezo umemaliza, lakini matokeo ndio kama hayo. Tanzania imepoteza kwa goli 1-0. Nini kimesababisha haya? Unaweza ukatuambia?
Ya, kama ambavyo umesema, mchezo umemalizika, tumefungwa. Nafikiri ndo mpira uko hivyo. Tulijaribu kuingia first half, tukajaribu kuhakikisha kwamba tunatafuta goli la mapema, lakini bahati mbaya nafikiri tulikuwa tunajaribu kuhangaika na fatigue ambayo imewakumba wachezaji wote. Sometimes unapoteza mpira ukaona kwenye timu hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kujimiliki, maana yake inakuwa ni ngumu, sio? Kwa hivyo hatukuwa vizuri first half. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunacheza second half, kujaribu kurekebisha, kujaribu kufanya substitute za mapema pia, lakini hazikuwork out. Kwa hivyo nafikiri tumefungwa, lakini tumejaribu kutengeneza nafasi chache hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja wametumia. Ndo mpira, ndo mpira. Nafikiri mechi imeisha, tunaangalia mechi nyingine inayofuata. Nasema kwamba tuna matatizo ya kumalizia nafasi ambayo tunatengeneza kwenye mechi kama hizi. Unapata nafasi chache, unatakiwa uzitumie. Sasa sometime kutengeneza nafasi ni moja ya vitu ambavyo kama walimu tunajaribu kufanya, lakini swala la kumalizia sometime nategemea quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye, kwa sababu ni kazi yetu walimu kuhakikisha kwamba tunapunguza yale mapungufu ambayo yanaonekana kwenye mechi hii. Imeisha, tunaangalia mechi nyingine.
Naam, Simba, karibu.
Asante, naitwa Haji Zuberi natokea AYOMA Media. Mwalimu, pengine kubana kwa ratiba, kutokupishana kwa mashindano CHAN, baada ya CHAN wachezaji wakaenda mapumziko, hawajakaa sana, ikaja mechi tukasafiri tukaenda Kongo, baadaye mechi hii, kuna namna imeathiri mbinu zako kwenye kuinject kwa wachezaji?
Of course sometimes mpira ni maandalizi. Tumeathirika sana na hivyo, lakini sitaki kusema sababu kwamba kumpoteza huu mchezo. Ukiangalia ambao baada ya kumaliza CHAN ndo kwanza tumekutana juzi. Tumekutana juzi, siku ya pili yake tumesafiri. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu kiasi fulani kuhakikisha kwamba tuna manage au tunakuja na ile rhythm yetu ambayo tumemalizia kwenye CHAN. Tunahitaji muda mzuri wa kufanya mazoezi, lakini tumekosa. Nafikiri hizi mechi za back to back zina ugumu wake, na kawaida tunahitaji kuadapt hii hali kama timu. Hatukuanza vibaya, hatukuanza vizuri, yani tangu tumeanza mpira unahisi in 20 25 minutes hatukuwa katika level nzuri. Ulikuwa naona wachezaji wangu wanahangaika kwa fatigue. Nafikiri fatigue imetusumbua kiasi fulani. Kila ambapo unajaribu kufanya unakuta kuna ugumu kiasi fulani, na si kwa mchezaji mmoja, kwa timu nzima. Kwa hivyo sometimes unapokuwa na timu ya aina ile inakuwa ni ngumu, sio? Nafikiri fatigue imetusumbua kiasi kikubwa katika mchezo wa leo.